Hi guys, sasa ni hivi, siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, na sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused. Hi guys, sasa ni hivi. Siku ile baada ya Captain Tesha kufanya ile press na kuongea vile, kilichofuata ni kwamba jeshi lilienda kumchukua kutoka kwenye kikosi chake cha shule ya anga SAC, waenda kumchukua na kumpeleka makao makuu ya jeshi Dodoma. Toka siku ile mpaka leo yuko makao makuu ya jeshi, wanaendelea kuhojiana naye. Hawajamchukulia hatua zozote, hajatolewa jeshini, he is still an active member. Captain Tesha bado yuko active kwenye military Tanzania. Hawajamtesa, hawajamteka, hawajamuua, wanafanya naye mahojiano, na mahojiano hayo yanafanyika almost every day Na yanaongozwa na CDF mwenyewe, yanaongozwa na Mkunda mwenyewe, maongezi hayo. Sasa unaweza kujiuliza kwa nini hawamchukulii yule hatua haraka au something like that. Tatizo ni kwamba yule Captain Tesha kabla hajafanya ile press, bwana, kumbe alishakaa mkutano na makapteni wa vikosi vingi, walishakaa mkutano wakakubaliana, ndio yule Captain Tesha kuja kuongea. Sasa wanachoogopa kumuua yule au kumdhuru au kumchukulia hatua zozote ni kwamba italeta uasi kwa wale watu waliokuwa nyuma yake. Ndio maana mpaka sasa hivi bado Captain Tesha yupo, wameshindwa hata kumtoa ndani ya jeshi kwa sababu support iliyokuwa nyuma ya Captain Tesha ni kubwa. Kama nilivyowaambia, alikaa na makapteni wengine wa vikosi vingine. Kwa hiyo ni vikosi vingi tayari viko nyuma ya wananchi, vikosi ni vingi. Kwa hiyo kama mnavyomjua Samia ni low IQ, ni zero brain, ni form 4 failure, standard 7 failure, hajawahi kupasi shule, kwa hiyo hana akili. Kwa hiyo Samia alitaka yule Captain Tesha apotezwe, yani apotezwe, atekwe, yani apotee ili ilete uoga kwa wengine. Kina Mkunda wakamwambia ise, hii issue sio hivyo, hii issue lazima tuende nayo taratibu, la sivyo uasi unatokea kesho. Kwa hiyo inabidi tuende naye huyu taratibu, yani sio mtu wa kumfanyia ushenzi wowote huyu, na sivyo uasi unatokea. Ndio hicho kinachofanya Captain Tesha mpaka leo bado yuko hai, bado yuko okay, hajatekwa na bado hajatolewa kwenye jeshi. Ni hilo. So anyway, nilikuwa nataka kurudia ile warning niliyotoa kwa wanajeshi wetu wa bara. Tunaomba, nawaomba muwe makini tarehe 29. Muwe makini na mipaka ya bara. Yaani sio tu tarehe 29, even before tarehe 29, muwe makini na mipaka ya bara kwamba kusiwe na wanajeshi wowote wa kutoka Zanzibar au polisi kutoka Zanzibar, kwa sababu Kimama amesha realize kwamba nyinyi wanajeshi na polisi hamtoua ndugu zenu. Hiyo ameshaambiwa, hamtoua ndugu zenu. Sasa anafikiria njia nyingine yoyote. Kwa hiyo hatuwezi kujua atafikiria kitu gani. Kwa hiyo tunaomba jeshi muwe on the lookout kwamba tarehe 29 Watanzania watadili na polisi wa bara tu na sio outside forces. Anyway, yeah, Watanzania, kingine cha mwisho, Watanzania, hii tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia. Maana kuna wengine wachache wenu nimeona kama vile mnaanza kuvunjika moyo, sio mnaanza kuwa wanyonge. I say, hii haina kutia huruma. Hii haina unyonge, haina. Hapa kuna mawili tu. Tarehe 29 tunakomboa nchi au wanatuua. Wataamua wao. Lakini haina kutia unyonge, haina kupoa. Okay. Tumeshamla ng'ombe, tumebakiza mkia ndugu yangu, tunashinda. I wish you guys mngejua how close we are to winning. We are winning. Hakuna mtu ambaye hawin akiwa nyuma yuko na jeshi. Hakuna anaye lose ndugu yangu. Tuna win. Samia tunamuondoa tarehe 29. Let's just stay focused. Stay focused, tuachane na madrama ya wasanii, sijui ma challenge, sijui maushenzi yao yote, sijui wameachana. Tuachane na huo upumbavu wao. Stay focused.
Vyama vyetu vya kisiasa na Watanzania wote kwa ujumla, lakini hasa vijana wenzangu. Niliyeko mbele yenu hapa naitwa Joseph Marago, mtoto wa mama Tanzania. Ufuatao ni waraka wa vijana Tanzania, waraka wa amani kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 2025. Shukrani kwa Mungu Muumba. Sisi vijana wa Taifa Mama Tanzania tunatoa shukrani zetu kwa Mungu Muumba, yeye atupae afya na uzima. Zaidi ametupa nchi nzuri yenye wingi wa mali za asili, bahari, madini, mito na wanyama wazuri wa kila aina. Amani na upendo na umoja wetu vimekuwa ngao yetu tangu kale ya waasisi wa taifa letu. Vijana Tanzania tunasema asante Mungu kwa neema hii kuu. Asante kwa zawadi ya maisha ya viongozi wetu waliotangulia mbele ya haki, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere baba yetu, Benjamin William Mkapa kiongozi wetu, John Pombe Joseph Magufuli kipenzi chetu, pamoja na viongozi wote waliotangulia mbele za haki. Tunaombea rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani.
Pongezi kwa viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi vijana wa taifa Tanzania tunatambua umuhimu wa amani na utulivu ndani ya taifa letu, na kwa mantiki hiyo tunawapongeza viongozi kwa kuendelea kudumisha amani, utulivu na mshikamano ambao tumekuwa nao tangu kuasisiwa kwa taifa letu hapo awali. Tunasema asante sana Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi mkuu na wa mwisho wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Isidori Mpango baba yetu, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kassim Majaliwa Kassim, waziri mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Madam Tulia Ackson, spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, watumishi wa umma, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama na majeshi yetu yote ndani ya taifa letu. Na kwa nafasi ya pekee tujipongeze, tuwapongeze wananchi wote wa taifa Tanzania kwa kuendelea kuishi kwa amani, upendo na uzalendo, wa kuendelea kuheshimu na kufuata kanuni, taratibu na miongozo iliyowekwa kwa mujibu wa sheria ili ituongoze. Hongereni sana wananchi wa taifa mama Tanzania. Kuelekea uchaguzi mkuu 2025. Kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, tunatambua uwepo wa uchaguzi mkuu ujao. Kama vijana wazalendo wa taifa hili, tunaahidi kushiriki zoezi hilo kwa amani na utulivu mapema ifikapo mwezi wa 10 2025. Mungu na tutangulie katika kulitimiza hili kwa amani, utulivu pamoja na kutupatia viongozi watakaokuwa wazalendo katika kulitimiza majukumu yao. Awajalie moyo wa kutambua kuwa ni Mungu ndiye aliyewapa neema ya kuliongoza taifa letu, hivyo wapate kujua kuwa taifa linawategemea na kuwaona kama kioo, hasa katika kuyaendea yale yaliyo mema, kufanya kazi kwa moyo wa kujitoa, uzalendo, haki na usawa. Wawe waaminifu katika kulinda na kutetea haki na mali zetu za asili, ikiwemo madini, vivutio vya wanyama wetu, bandari zetu, ardhi yetu, bahari na kila aina ya hazina iliyopo kwa ajili ya mama Tanzania. Watangulize utu katika kufanya maamuzi, wasiwe wenye kujikweza na kujaa sifa, ili hali ni wajibu wao kuwahudumia wananchi kwa mujibu wa sheria. Watambue kuwa wapo kwa ajili ya kutatua kero na kurahisisha maisha ya wananchi, na kwa kufanya hivyo tutakuwa tumejitoa kwenye hesabu ya mataifa tajiri duniani yenye kuhubiri amani kila kukicha, ili hali wananchi wake wanaishi kwenye dimbwi la umaskini na manung'uniko, huku wakikosa haki, kuonewa na kutokuwa na uhuru wa kuisema kweli. Na hata pale tunapopata viongozi wazalendo wenye uchungu na maslahi kwa taifa, tunashindwa kuwalinda na matokeo yake kupigwa vita na kuonekana wasiofaa na pengine kuondolewa kabisa. Huku wachache wakifaidi keki ya taifa hili kwa kujilimbikiza mali kwa wizi wa mali za umma, kutokuwa waaminifu katika kusaini mikataba mikubwa ya kiutendaji na kuruhusu uwekezaji mbovu usio na maslahi kwa taifa ila wao, familia zao na vizazi vyao. Kama taifa tunatambua kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi mkuu na wa mwisho wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipata neema ya kuliongoza taifa hili kwa matakwa ya kimungu tu, kulitoa kwenye machozi kuelekea matumaini yenye mwanga ulio mwema. Hatuwezi kuigeuza neema hiyo kuwa laana hakika. Tunalaani vikali tabia za baadhi ya watumishi wa umma walio wazembe na wasiowajibika, wala rushwa na wasio waaminifu wa mali za umma. Tunakemea viongozi wenye kuisifu na kuiabudu Ikulu, kujipendekeza na kufanya kazi kwa kumfurahisha Mheshimiwa Rais pekee na si wananchi wenyewe. Viongozi kuzeekea madarakani huku tukikosa ubunifu na mawazo mapya kutoka kwa vijana maofisini. Iko wapi hekima wazazi wetu? Na kwa vile mmekuwa mkitutaka kuwa vijana werevu, wasomi na wenye mchango kwa jamii, tuwe na busara, nidhamu na maadili mema, mawazo chanya na uzalendo kwa taifa. Nasi leo twaitumia hekima hiyo kuwakumbusha serikali yetu mambo haya muhimu sana. Na ikumbuke kuwa Dr. Samia Suluhu Hassan ataandikwa na kusomwa kama shujaa mwanamke ndani ya taifa letu. Nasi vijana leo tunaahidi kwenda kuiandika naye hiyo hadithi iliyo njema mapema ifikapo Oktoba 2025, kwani ndiye kiongozi mwenye upekee halisi wa kuwa rais wa kwanza mwanamke ndani ya taifa letu. Hivyo tuna kila sababu ya kumsaidia kazi katika kweli na uwazi ili kuacha alama njema na nzuri kwa vizazi na vizazi. Asanteni sana ndugu wa Tanzania wenzangu kwa kunisikiliza. Ulikuwa ni waraka wa amani kutoka kwa vijana Tanzania, sisi watoto wa taifa mama Tanzania. Katika tunapoenda kuelekea kwenye uchaguzi mkuu hivi karibuni, sisi kama vijana wa taifa hili tunaahidi na tunajitoa kwamba tuko pamoja na viongozi wetu, lakini pia niomba nitumie hekima hii kukumbusha mambo kadha wa kadha ndani ya taifa letu, lakini hasa katika utumishi na viongozi wetu. Kwanza nikupongeze Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi mkuu na wa mwisho wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Umefanya kazi njema, tumefanya kazi, matunda tumeyaona na bado tunaendelea kuyaona. Mheshimiwa Rais, nakupa pole pia kwa baadhi ya majukumu makubwa ambayo umekuwa nayo kama kiongozi mkuu wa nchi. Changamoto pia hazikosi, pia tunakutia moyo kama vijana, lakini pia tunakusapoti na tuko nyuma yako Mheshimiwa Rais. Niseme tu maneno machache kama kijana wa taifa hili ambaye nimekuwa nikishuhudia baadhi ya mambo yakiendelea. Mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, chama kikuu, chama ambacho kimetulea katika maadili mema, katika misingi ya nidhamu, maadili na utu. Hivyo niko hapa kukisemea chama changu, lakini pia kujaribu kusema baadhi ya mambo machache ambayo yamekuwa yakionekana hayapendezi na kuleta taswira mbaya kwenye uso wa taifa letu. Watanzania wenzangu, tulipata rais mwanamke hivi karibuni ambaye
Mimi kinachonisikitisha tu mnawatukana. Acheni. Acheni. Ni watu wanaheshimika. Ni watu waadilifu. Mungeona wanavyoteseka kwa ajili mengine ngoja niache. Tuheshimu. Na bahati nzuri mmelisema ninyi wenyewe. Tumejiwekea utaratibu wetu kama tunatofautiana na maamuzi yao, kuna hizo remedies. Vinginevyo pending pia. Sasa hivi Court of Appeal ndio ya mwisho kwa mujibu wa katiba. Na ili maamuzi yetu sasa hatuwezi kurekebisha sheria tukaweka Supreme Court, kwa sababu itapingana na kifungu kilichopo kwenye katiba ambacho kinasema maamuzi ya Court of Appeal ndio yatakuwa final. Kwenye ilani ya chama kimoja cha siasa niliona wanasema wataanzisha mchakato wa katiba mpya. Sasa whether itakuwa katiba mpya au marekebisho, but what I'm so much sure about this ni umuhimu wa kuwepo kwa Supreme Court. Hatuwezi sisi tukaishi nani, kuna faida yake. Maamuzi yatakayotoka kwetu hapa yatakuwa yanaenda kule juu. Na niwaambie hivi, moja hata ambacho Tanganyika Law Society wamekuwa wakitushirikisha na sisi tunakubali, na mimi nilisema day one pale rais anaponiapisha, decentralization ya business za mahakama ya rufaa zitaenda kwenye kanda. Na Tanganyika Law Society have been so much keen on this one following up, na hatuna ugomvi na hilo. Na kwa kuanzia tutaanza na Dar es Salaam. Haya makesi yote economic cases hizi, sizungumzi juu ya economic crimes, economic cases, yani za commercial, za kibenki, za kitaksi, za fair competition tribunal. Hizi ni mojawapo ya shughuli ambazo waheshimiwa majaji watakao kuwa pale, watakao kuwa wanashughulika nazo pia, kwa sababu ziko nyingi pale. Ili kuharakisha hizi kesi, kuna kipindi fulani waga tunazipangia hapa Dodoma, tunazisikiliza. Tuko kini, ninyi wananchi wa taifa hili tunajua umuhimu wa hizi kesi kumalizika mapema. Kwa hiyo niwaombeeni ndugu zangu muwe na amani. Sasa Kamishna General wa Magereza pengine hakupata nafasi ya kueleza mafanikio makubwa ambayo na shughuli wanazozifanya kwenye reforms za offenders. Mimi nimekaa nao, ndugu hawa wanafanya vizuri sana. Siku nyingine nadhani Tanganyika Law Society muwatembelee prisons, muombe kwenda kukutana nao, mjue kinachoendelea kule.
Watawaeleza wanaoyafanya na changamoto zilizopo na pengine kwa nini wakati fulani mnatofautiana watu aina gani, alafu ugomvi utaisha tu, alafu mtawashauri na kitu cha kufanya pale mnaona hawafanyi vizuri, lakini wanafanya mambo makubwa. Hivi hapa amezungumza kwamba kule kule magerezani kama njia ya kureform offenders wameanzisha kule kozi, watu wanasoma VETA, wanaenda wanatuzwa mpaka zile hizo shahada hizo nani vyeti, na wametimu hapo sasa tena na chuo cha uhasibu cha Arusha, watu wanasoma mpaka wanapata sijui na shahada na nini, wakiwa mle mle gerezani. Isipokuwa magereza yetu yalijengwa wakati ule wa wale watu mnaopenda kuendekeza sana sio marafiki kwa kujifunzia, lakini hao jamani wabunifu. Taifa hili tangu wakati wa Nyerere watu walikuwa wanajifunza kule magerezani, na sasa kuna hizi reformu zinaendelea. Magereza yanayojengwa tunataka pia yawe na vyumba vya madarasa, yawe na viwanja vya mipira mle mle ndani, watu wa Mungu wale wao nani alisema kwamba, alafu wengine naona wanafuga na videvu hapa, hawataki kwenda magerezani. Alafu ukimwona Jumamosi, Jumapili yuko kanisani anazungumza habari za Yesu. Yesu ambaye hakuwa na dhambi kwa Mungu na hakuwa na hatia mbele ya serikali ya dunia, bado alienda gerezani akiwa amebambikizwa kesi. Sembuse sisi na ndevu zetu. Alafu tusiheshimu watu walioko kule gerezani, alafu tusiwapende. Nendeni muwatembelee jeshi la magereza. Ombeni kwa utaratibu ya nidhamu, andikeni barua. Commissioner General of Prisons, sisi ni Tanganyika Law Society. Tunaomba, tungependa kukutembelea, kutembelea hii taasisi. Sisi tunapendekeza tarehe hizi na hizi kama una nafasi. Lakini la sivyo tupangie tarehe yote utakaoona inafaa, tukae tuzungumze. Tembele na gereza lile. Mheshimiwa Attorney General amezungumza juu ya hata hizi disputes za pension funds. Sisi tumeshatengeneza kanuni tangu tarehe 12 tumeigazeti, tumerekebisha ile nadhani order 35 ya Civil Procedure Code, ili haya mashauri sasa nayo yashughulikiwe kwa utaratibu wa fupi, taratibu fupi, summary procedure, ili hela hizi zipatikane, watu wa pension hao, watu wa Mungu wanaoteseka, ambao naibu mwanasheria mkuu wa serikali umeongelea kwa uchungu sana. Kama huyu bwana alikuwa hapeleki michango yangu wakati niko kazini, ninyi mnajua mimi niko ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali pale, ninawajibika michango yangu iende. Kwa nini mkumfuata mtendaji mkuu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali kusema mbona bwana, mbona Masaju huyu michango yake haituioni? Alafu mimi nifanye kazi nistaafu, nikienda mnanipa kiduchu. Unasema mwajiri wangu alikuwa haleti michango. Mungu atatuadhibu na vitoto vile vitawajibika. Usipowajibika wewe, vitoto vyako vitawajibika. Akili ya dhuluma hii tunaitoaga wapi? Mpaka niwasomee kwenye katiba kwamba inapigwa marufuku vitendo vyote vya dhuluma na unyang'anyi na kwa hiyo ibara ya 9. Kwa hiyo mamlaka ya nchi na vyombo vyake vyote vinawajibika kutekeleza sera, kuelekeza sera na shughuli zake zote katika lengo la kuhakikisha, sitasoma yote kwamba aina H, kwamba aina zote za dhuluma, vitisho, ubaguzi, rushwa, uonevu na upendeleo zinaondolewa nchini. Na huo ni wajibu wa kila mmoja, hata sisi wa mahakama, kwa sababu ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza inasema bila kujali masharti ya ibara ndogo ya pili, katika vyombo vyake vyote, serikali na vyombo vyake vyote na watu wote au mamlaka yoyote yenye kutekeleza madaraka ya utawala, madaraka ya kutunga sheria au madaraka ya utoaji haki, watakuwa na jukumu na wajibu wa kuzingatia, kutia maanani na kutekeleza masharti yote ya sehemu hii ya sura hii. Kwa hiyo sisi wakati tunawekea huu mfumo mzuri wa kisheria, pension funds zenyewe nazo zijirekebisha. Na tumewaambia yale mashauri yote ambayo yako pending mahakamani watuorodheshe, tuyawekee utaratibu wa kuyamaliza, tuyashughulikie. Yako mahakama za mahakimu, yako high court, tuyamalize. Wao wenyewe tu wamechelewa, sijui wanafanyaga nini. Sasa kuna jimboni hapa, pengine sijui lilizungumzwa au halikuzungumzwa, lakini katika engagement zangu na Tanganyika Law Society mara kadhaa, Moja jambo aliloleta kwangu ni ule unaonekana urafiki wa karibu, mahusiano ya karibu kati ya mahakimu na mawakili wa serikali. Kwamba inaonekana kama mahakimu wanapa sijui preferential treatment mawakili wa serikali, maana unakuta wanakaa hapo wote wanasubiria kuingia mahakamani, halafu mara huyu wakili wa serikali kama anasubiri anamlingishia mwenzake, aambia bana, mimi naenda kumuona hakimu. Wanaenda wanakaa mule, alafu anatoka, alafu mheshimiwa jaji baadaye wanaitwa wote, alafu yule bwana anaenda kusema sijui kesi, analeta ombi la kuahirisha kesi. Acheni. Sisi tumeshawaelekeza mahakimu wetu hiyo kai waache. Tunataka equality. Hivyo wewe ukianza wakili anaenda kwa hakimu, wakili wa serikali anaenda kwa hakimu, wanateta, wakili mwenzake amemwacha pale, alafu baadaye anatoka. Wakati wa kesi ukifika, huyu bwana analeta maombi yake, maombi yake ndio yanakubaliwa tu. Wanajisikiaje? Hiyo kitu acheni. Tumeshawapelekea maelekezo, nadhani watazingatia. Ni hili la mavazi, sare. Tanganyika Law Society tusaidieni. Vijana wenu hawa sijui ndio Association of Young Lawyers, mimi sijui.
Mimi hamna kabisa.
Mawakili wazima kama ninyi, naona akili zenu ni nzuri. Mahakamani pana heshima yake kama ambavyo wote tumesisitiza, na kuna sare ya mahakama. Mawakili wa kujitegemea ambao sasa ndio mna changamoto kubwa ya kuto kuvaa sawasawa na kanuni.